Na sasa kwa sababu ni miezi 4, hapo tumezungumzia mwezi wa kwanza ambao ni sawa na kuita mwezi zero kialamu. Mwezi zero huo umekupa 60% ya kile ambacho mteja ametumia, wewe ukapata 60% na zeni ya 40% inarudi kwenye kampuni. Sasa mwezi wa pili, wa tatu na wa nne, nini kinafanyika? Mwezi wa pili, wa tatu na wa nne, endapo wateja uliowasajili mwezi huu wataendelea kutumia huduma zetu za Tigo, wakiweka vocha, wakipiga simu, wakituma message na kuweza kutumia huduma za mawakala wetu walioenea kote nchi nzima, wewe utajitwalia 25% kwa kila mteja ambaye ataweza kufanya hivyo. Kwa hiyo chukulia unapata kamisheni yako ya mwezi huu ikajumlishwa na miezi mitatu ya nyuma, 25% ya kile ambacho mteja anaendelea kutumia. Hapo utakuwa na bingo au loto kubwa. Lakini basi nijikite pia kumalizia kuzungumzia kuhusu mzunguko, maana watu wengi wanashindwa kuelewa huu mzunguko unaozungumzia hapa pia unatoka wapi. Tunalipwa yes ni miezi 4, lakini ni kwa mzunguko wa siku 30. Hii maana yake ni kwamba tunaanza kumhesabia mteja siku ya kwanza pale tu laini yake inapokwisha kusajiliwa na wakala, ikawekwa salio na kuanza kutumika. Mzunguko wake unaanzia hapo, na atakuwa ni mteja wetu kwa miezi 4, tukimwangalia kila baada ya siku 30 kuanzia siku ambapo amesajiliwa mpaka miezi 4. Ni mteja wako, atakuwa wako, atakupa wewe kilicho bora kama utamfundisha na kumsimamia kuhusu product za Tigo. Kwa hiyo wewe ambaye huwa huelewi mzunguko ni nini, mzunguko maana yake ni day one, siku ya kwanza ambapo mteja utamsajili na kuendelea mpaka siku 30 toka siku uliyomsajili za kutumia huduma zetu za Tigo. Kama kuna swali, ruksa kuuliza. Karibuni. Na kufikia hapo sasa, tuseme kipindi chetu cha leo kimefika mwisho, maana time is money. Vile vile Waswahili wanasema muda ni ukuta. Sasa basi, masomo yapo mengi, na hasa kwa sisi wanatimu, unachotakiwa ukifanya ni kuendelea kusubscribe kwa wingi, kulike, kucomment na hata kuuliza maswali. Hata kama hupendi, weka dislike yako hapo, lakini najua tutakuwa pamoja, tutajifunza mengi kupitia media yetu ya EDJ Media. Hii ni media yetu sote kwa ajili ya maisha yetu, na mimi nakwambia usajili kwetu ni maisha.